Hello friends, karibu tena ndani ya Kibasi Online Academy. Leo tunakwenda kujadili jambo linalohusiana na kitu kinachojulikana kama SWOT analysis au tunasema uchambuzi wa UUFV. Utakuwa nami ndani ya Kibasi Online, mwasilisha mada yako Rahma Habibu Kibasi. Karibu. Ndani ya Kibasi Online Academy ajenda za leo zitakuwa ni tatu, ambayo ya kwanza itakuwa ni introduction to the session, ya pili tutadiscuss SWOT analysis na ya tatu tutawapeni quote of today. Lakini SWOT analysis ndio tunasema ndio basic ya jambo letu la siku ya leo. Introduction au tunasema utangulizi, nikiwa kama facilitator au mwezeshaji, ninajaribu kubadilisha changamoto uzione kama ni fursa, na nitahakikisha jukumu langu ni kuweka kipindi kiweze kukuonyesha njia na kuhakikisha unaelewa na kila mtu anashiriki kwenye majadiliano hayo. Upo tayari? Kwangu mimi niko tayari, so let's begin. SWOT analysis. SWOT analysis, hili neno SWOT ni muunganiko wa spelling nne ambazo kila spelling mojawapo, I mean kila herufi mojawapo ni muunganiko wa herufi nne, kila herufi mojawapo ikiwa inawakilisha jambo fulani. Lakini SWOT analysis au tunasema uchambuzi wa UUFV, SWOT analysis au UUFV ni njia inayotumika kutambua uwezo na udhaifu wa mtu binafsi, organization, biashara, kampuni. Pia inamwezesha mtu kutambua fursa na vikwazo ambavyo vinamkabili katika mambo yake anayoyafanya ya kibiashara au kuongoza taasisi. Mara nyingi inatumiwa na watu wenye kufanya biashara au wenye kampuni. Before we begin, let tuanze na hili let think, tufikirie jambo ambalo tunalifanya sasa hivi ambalo unahisi linaweza likaendana na session yetu ya leo. Then tujiulize maswali yafuatayo. Question number 1. Fikiria vitu ambavyo unavifanya kisha jiulize katika vitu hivyo, je, ni kitu gani unaweza fanya vizuri? Yaani katika hayo mambo unayofanya ni jambo gani you perform well, yani you are doing well, ni jambo gani unalifanya kwa weledi wa hali ya juu. Lakini swali la pili la kujiuliza wewe, what do you lack? Ni kitu gani unakosa? Je, unalo jambo ambalo unalifanya vizuri, lakini je, unakosa nini? Na unapokuwa unakosa kitu ambacho unafikiria, ukishakijua kitu ambacho unakikosa, you need to improve, right? So unapokuwa unafikiria, swali la tatu ni la kujiuliza, je, ukishakuwa umejua ni kitu gani umemiss, unatakiwa ujiulize what can you do? Yani sasa unataka unaweza kufanya nini? Ushajua kwamba na lack hapa, je, ninaweza kufanya nini? Lakini swali la tatu naamini swali la nne la kujiuliza ambalo litakuwa ndo la mwisho, swali la mwisho unatakiwa ujiulize ni kitu gani kinakuzuia, what's stopping you? Ni nini kizuizi kwako kuweza kufanya hilo jambo ambalo unafikiria kulifanya. Baada ya hapo kujiuliza hayo maswali manne, mimi nakuleta katika swala hili zima la SWOT au tunasema UUFV. SWOT tunasema S ina stand for strengths, W for weakness, O for opportunities, T for threats. O tukija kwenye UUFV tunasema U ya kwanza inasimama kwa uwezo, U ya pili inasimama kwa udhaifu, F inasimama kwa fursa na V inasimama ikiwakilisha vikwazo. So tutaanza na kipengele kimoja kimoja. Cha kwanza ni strengths. What is the strengths? Strengths tunasema are the favorable internal activities, processes and behavior of a business. What a business does well. Tunasema ni shughuli nzuri zile za kampuni au biashara au taasisi au michakato ambayo mizuri inayofanyika ndani ya taasisi au ndani ya biashara au ndani ya kampuni, au zile tabia nzuri ambazo zinawasilisha au zina kuwa ni kama kiwakilishi katika jamii, ile tabia nzuri ambayo kampuni inayo au taasisi inayo. Hiyo ni tunazungumzia swala la strengths. So we talk about the value of the organization, value of the business, value of the companies. What a business does well, ni jambo gani biashara inafanya vizuri ambayo wewe unaweza kusema mimi uniqueness, kwamba mimi I have this, that is your strength. Lakini la pili leo tuna discuss, tunazungumzia about weaknesses. Weaknesses tunasema ni stop a company or business from performing at its optimal level. Ni ile jambo ambalo linakufanya wewe usiweze kufanya jambo lako kwa ubora zaidi au ni kwa kiwango chake. Na hizi weaknesses ni you need to improve, kwamba you have the weakness, unajua kabisa mimi nina kitu ambacho sikiperform vizuri, so what you need, I need an improvement on that things. Hiyo ni weaknesses. Lakini tukija jambo la tatu, we talk about opportunities or fursa. Sawa, it is favorable external factors that could give a company or business a competitive advantages. Sawa, kwamba ni yale mambo mazuri ya nje lakini ambayo yanaweza kulipatia shirika au biashara faida ya ushindani. Na mara nyingi opportunity kwako wewe zinakuwa ni udhaifu wa mtu mwingine, kwako wewe unakuwa ni fursa. Let's say you do a business and that business based on let's say drink production or tunasema masuala ya vinywaji, whatever the case. So in a market haupo peke yako ambao unatengeneza hiyo biashara, you have a competitors, watu wengine, washindani wako. So ukijua weakness za washindani wako, kwako inakuwa ni fursa, kwa sababu unaweza ukatumia weakness zako kwako wewe kuweza kujiboresha zaidi ili uweze kubeat the market. Iko hivyo. The same to the taasisi, the same to an individual, whether you are a student, whatever the case, lakini you have something ambacho unaona kabisa mwenzio ndio weakness yako, ambayo wewe ukitengeneza ile weakness ya mwenzio kwako inakuwa ni fursa. Lakini jambo la mwisho la kudiscuss leo litakuwa ni threats. Katika hii SWOT analysis itakuwa ni threats ambayo tunasema ni vikwazo. Anything that could cause a damage to your business, company or venture or product. Kile kitu chochote kinachoweza kusababisha uharibifu katika biashara yako, katika taasisi, katika kampuni, au mradi wowote au bidhaa yoyote ambayo wewe unaiproduce. Hicho ni kikwazo. Na mara nyingi threats wanakuwa ni threaters wako wanakuwa ni wale vikwazo vyako vinakuwa ni wale competitors, washindani wako kwenye market, kwa sababu unatakiwa uwajue unashindana na kina nani, wanafanyaje, kwa nini wanaperform vizuri kuliko wewe, ni njia gani ambayo utaitumia ili uweze kuwabeat uperform vizuri kuliko wao. Kwa hiyo ukishajua hivi vitu vinne, then you need to settle down, uandike sasa kwamba mimi nimejua kwamba ni jambo hili nalifanya vizuri, nimejua kwamba sasa udhaifu wangu uko hapa, ninahitaji ku improve au kuboresha. Lakini pia umejua fursa ambazo zinapatikana nje, kwa sababu ni external factors, ni nje zinapatikana fursa, umeziona, so you need to jump in on that opportunities. Then umejua threats zako ni zipi, vikwazo vinavyokuzuia, vinavyosababisha damage katika business yako au product au mradi, whatever the case, umevijua. So what you need to take action, sio to analyze to down kwamba nimeshajua haya mambo nafanya vizuri. So you need to take action ili uweze kuperform vizuri kwenye market yako. So for today naweza nikakushauri we need to think positive. Tunatakiwa tuamini katika power zetu. Lakini kwa kumaliza na wewe, ukishafanyia kazi hayo, mpendo wangu unayenisikiliza katika Kibas Online Academy, unatakiwa ni kuache na nukuu ya leo, tunasema quote of today, ambayo inasema kwamba the mind is just like a muscle. The more you exercise it, the stronger it gets and the more it can expand. So use your mind wise. Kwamba akili ni kama misuli. Kadri unavyozidi kuitumia ndivyo inavyozidi kuwa na nguvu na ndivyo inavyozidi kupanuka. Kwa hivyo tumia akili.
Akili yako kwa busara. Nikukaribishe. Thank you. Thank you for listening. Welcome Kibasi Online Academy. See you on another session ambayo tutakuwa nayo ijayo. Tutajua kitakachofuata baada ya hapa ni nini. Kaa na mimi usubiri session nyingine. Asante.